Mimi yes. Yeah. Bwana, juzi pia tu 2022 tuliweza kumpongeza Rais Mwinyi kwa ushindi ambao aliweza kuupata, na katika kumpongeza pale Maisara tukaona kuna show ambayo iliandaliwa na combination ya wasanii karibia wote wa Zanzibar tuliwaona, lakini nikasema mbona brother yangu A.T simuoni hapa, au labda kidogo yeye ameswitch, amesema mziki wa Zanzibar bwana kidogo tupunguze tufanye mziki wa business.
Hamna, mambo ya nyumbani mara nyingi sana yanaenda kifitna fitna sana, na ndio maana sisi wasanii wengi sana wakubwa, hata Berry Black huwezi kumuona, tumeamua tuwaache watoto waone kile ambacho wao wanaweza kukifanya, hebu kwanza wakifanye. Tulishafanya vitu vingi sana na serikali na tunashukuru bado wanatupambania wananchi wote kwa pamoja. Lakini kuhusiana na swala la muziki, kuna watu wameingia wametengeneza vyama vyao eti vya kusimamia wasanii. Sasa mtu anasimamia wasanii alafu yeye mwenyewe hajui hata platform moja ya kuuza muziki. Sijui ataniambia nini mimi kuhusiana na muziki ambao mimi muziki naufahamu vizuri sana, najua biashara muziki inaendaje. Kwa hiyo kuliko kugombana nao ni mara mia wafanye vile wanavyofanya. Kwa hiyo wamefanya vile walivyofanya, umewaona alichokifanya. Wapo ambao watu wamecomment vibaya. Mimi zile comment za watu kuwapa lawama, yani kuambia maneno matusi mabaya, mimi ndo zimeniuma. Vingine vyote ambavyo walifanya wao, lakini wanatakiwa fikiri, wanapoharibu tutaingizwa wote kwenye jopo kwamba hawa Wazanzibari, kumbe wapo ambao hawawezi kufanya, kwa sababu Zuchu pia ni Mzanzibari, sawa, lakini sio kama wale ambao uliwakuta pale wanarukaruka. Nedy Music pia ni Mzanzibari, lakini sio kama wale ambao wanarukaruka. Wema Sepetu pia ni Mzanzibari, lakini sio kama wale ambao wanarukaruka. Kwa hiyo wapo Wazanzibari wengi, kina Bob Junior wote ndo kwao. Umenielewa? Nipo mimi, mbona upo Berry Black. Kwa hiyo sisi tumeona tu, hebu ngoja tuwaangalie watakachokifanya. Lakini watu wakiona kama Zanzibar hamna wasanii, no, wasanii wapo, lakini wanaojielewa huwa hawataki kuingiana na watoto kuanza kubishana bishana nao sana. Sasa kwa tulipofikia tena unaanza kugombana na watoto ambao wanaanza game, tunaonekana kama vile unataki waende. Kumbe wewe unawakosoa ili wafanikiwe, ila wao wanakuchukulia adui. Kwa hiyo wache wadili na serikali, biashara yao ikionekana haina maana itadoda. Tukiitwa sisi tutakapofanya perfect tutasema kwamba wache waendelee, hao ndio wanaweza. Wache wapate nafasi kidogo, wapate pesa mbili tatu, wapate na lawama mbili tatu, alafu basi tutakuja kusawazisha. Mtoto akililia wembe mpe.
Nilikuwa backstage na nilijaribu kuongea na baadhi ya viongozi pale, wakawa wananiuliza wana pia bwana A.T yupo kwenye ile basi, kwa sababu kuna basi ambalo walikuwa wasanii wengi. Wakaona bwana A.T yupo kwenye ile basi, nikamwambia A.T sasa hivi kwa bei, umeona, lakini sidhani kama yupo kwenye gari. Ah, jana hatari yule angekuwepo, umeona. Nikasema kumbe bado bei ni mmoja kati ya wasanii ambao bado ana shavu lake kubwa sana kwa mashabiki wa muziki wa Zanzibar.
Wazanzibari wananidai. Nafikiri kwa kimziki deni ambalo ananidai sasa na mshahara miaka 2 wa sasa hivi wa Ronaldo. Yaani ananidai deni kubwa sana juu ya burudani. Kwa hiyo bado watu wana imani na mimi ninachokifanya. Muda mwingine nakutana na watu wazima wanasema, "Hey, vipi? Mbona cha watoto hatuelewi leo muziki Zanzibar umekufa, hamna kinachoendelea, kwani shida ni nini?" Umeona? Sasa huwezi ukaambia yale matatizo reality yaliokuwepo, unaambia basi niye subirini tu mtakuja mtaona. Lakini to be honest, muziki wa Zanzibar haupo kama ulivyokuwa. Ili uwe kama unavyokuwa, maana inabidi madogo apunguze kiherehere, kwa sababu wameshatengeneza baadhi ya njia kwa viongozi kuwaaminisha. Kwa hiyo viongozi kwanza wajiridhishe na ufanyaji wao kazi kama unafaa au haufai. Halafu pale ambapo watakapotwita sisi tutaenda kuzungumza. Mimi nina imani kubwa sana na Dr. Mwinyi. Dr. Mwinyi ana kawaida anapenda sana mtu akifanya vizuri amuite hata Ikulu. Sijui umeelewa? Kwa hiyo tuna imani kuna siku tutaenda kufanya vitu pale nyumbani, lakini ile watu watakavyo respond kama atakuwepo atasema kabisa huyu kijana wangu nataka nimuone. Kwa hiyo hata mimi nikipata nafasi ya peke yangu nitawazungumzia wale ambao nina imani kwamba tunaweza tukaifanya Zanzibar kuwa kubwa. Serikali ya Zanzibar imefungua studio kubwa Afrika Mashariki hakuna, lakini watumiaji ni akina nani, nani ataenda kutumia, itakuwa kuwaje? So hivyo vitu vyote vinahitaji pia ukipata viongozi kuwaelimisha kwamba okay, tunawekeza kwenye nini, tunahitaji kusaidia vijana ni wepi. Sio kila kijana wa Zanzibar asaidiwe kwenye muziki. Wengine wanafanya tu just oya oya, akaonyeshwa vidole na yule anaimba, lakini sio kwamba ni kazi ambayo kwamba muziki ni kazi yake anaitegemea. Pengine anakuambia mimi plani yangu bana, nataka niende zangu Uingereza, anafanya tu kujifurahisha. Sasa mtu wa hivyo huwezi ukampa nafasi kwa sababu anajifurahisha, hafanyi kazi. Sijui umeelewa?
Kwa hiyo mziki kuwa burudani ilikuwa zamani, ndio maana likaja jina la taarab, maana yake burudani, kuburudisha. Sasa hivi ni kazi, tuko kazini. Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri ni vitu kama hivyo ambavyo vinahitaji watu wavielewe zaidi.
Zanzibar au tukizungumzia Tanzania kwa ujumla, tayari kuna Diamond Platnumz, tayari kuna Alikiba. Lakini tukienda Zanzibar tena tunaona kuna Alikiba wa Zanzibar, kuna Diamond Platnumz wa Zanzibar, na wanafanya mziki na styles ni zile zile tu ambazo wanafanya Diamond Platnumz na Alikiba kwa sasa. Kwa nini kinajitokeza kitu kama hichi?
Kujifurahisha. Mtu anafanya biashara lazima awe unique. Ukiona mtu anamwiga mtu unajua anajifurahisha. Anataka kuonesha watu kwamba na yeye ana uwezo fulani wa kufanya kitu fulani. Mbona hata mimi naweza kuimba sauti ya Bi Kidude, unafikiri naweza nikaenda ngabana kwenye stage nikafanya nyimbo zangu sauti ya Bi Kidude? Haiwezekani. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ni kujifurahisha tu, lakini sio kwamba reality kwamba eti hawa nao ni wasanii. Kwa sababu sasa kama Kiba yupo, Diamond yupo, wewe unafanya nini? Unasindikiza watu. Hiyo inakuwa unasindikiza. Hawezi kuwa na Ronaldo wawili, atabakia tu Ronaldo yule aliyopita, lakini na huyu Ronaldo na huyu Ronaldo mwingine na jina lake lingine. Umeelewa? Kwa hiyo hamwezi mkawa wawili. Hatuni kwamba Argentina tunaweka Messi na Messi mwingine ametokea tena humo Argentina. Hakuna. Takiwa mtu atoke mwingine labda anafanana sauti na Alikiba labda huko mbali huko. Sio tena humu ndani ya nchi moja. Yaani humu ndani ya nchi moja humu. Tunakuwa na rais wawili wa Jamhuri ya Muungano. Hiyo mbona inakuwa ni kasheshe sasa. Ni kutokujielewa tu. Ni kutokujielewa tu, lakini waache tu wajifurahishi, wakikua watabadilika. Lakini kama itakuwa ishaingia ndani ya nafsi yao hata kubadilika itakuwa ngumu kutoka. Sijui umeelewa? Kwa hiyo mimi tu niwashauri. Nilipata kuona baadhi ya klipu kwa baadhi ya wasanii pale wakiwa wamempost huyo mmoja mimba kama Alikiba, lakini sidhani kama itamsaidia. Asipoteze muda. Muda unakwenda, afanye kile ambacho alichojaliwa, kile cha Alikiba alichojaliwa achane nacho, ndo cha hali cha biashara yake, atafute kitu cha kwake ili maisha yaende. Atatutukanisha. Maana huko ni kututukanisha wote kuonekana hatuna maana Zanzibar nzima. Yani hivyo kama alikuwa na uwezo basi angejaribu hata Chris Brown, ingekaa ingeonekana jamaa kama Chris Breezy ameua. Sasa tuna mumu ndani afu yangu. Mke mmoja anaolewa na wanaume wawili kweli, afu wakati mmoja kwenye ndoa haiwezekani.
Sawa. 2022 bwana, kuna top list ambazo zimetoka za Sallam SK, lakini pia Babu Tale na baadhi ya wengi ambao walijaribu kutoa top 10 zao. Na katika wasanii ambao wametoka kuna watu walitoa mashavu sana, hususan baada ya watu wengine kumuona Harmonize kuwekwa namba 10, wengine Harmonize kuweka namba 7, lakini pia kwa wengine Alikiba hayupo kabisa kwenye hizo list 2022. Tukienda 2023 hawa ambao wameweka katika levels ambazo watu hawakutarajia, tunaweza tukawaona kweli kwenye 2023.
Kwanza mimi niwasaidie kitu kimoja tu. Hizo top 10 ni za kipuuzi. Za kipuuzi kwa sababu gani? Ile ni interest ya mtu binafsi. Sio jambo kutoka kwa wananchi wala chombo cha habari chochote kina chanzo. Kwa hiyo ikikupa stress utakuwa unajipuuza mwenyewe. Kwa hiyo unamwacha kwa sababu mtu tukaamua kufanya yeye mwenyewe. Sasa wewe ikikupa stress umepoteza muda. Sijui umeelewa? Okay, nimeona Hamis Taletale. Hamis Taletale ni mcheshi. Babu Tale ni mtu ambaye anapenda tu akiwa hana shughuli ya kufanya, anaona watu wamenuna, anapenda furahishe. Sasa ameamua tu kujifurahisha na kufurahisha watu wengine. Sio kwamba reality Tale aliyo chochote kuhusiana na nani kafanya vizuri, kwa sababu hajaenda mtaani, yeye yuko bungeni. Hajaenda mtaani. Mtaani mnaweza mkafikiria mtu namba 1 afu mkafika mtaani kumbe yeye ndio yuko namba 10, afu namba 1 ana pengine redioni yeye yuko namba 6. Kwa hiyo hizo ndo top 10 zetu sisi tuna hizo ambazo zimefanywa kwa utashi wa mtu, sio vile yani vyanzo husika. Ingekuwa Billboard chart wametoa hapo tungesema mwanangu inabidi watu wakubaliane na uhalisia. Au ingekuwa kweli kuna chanzo cha habari kimeenda ikafuatilia masuala haya. Ingekuwa ni kitu kingine. Kuna vitu ambavyo watu wajifunze. Kuna top 10 za mtaani alafu kuna top 10 katika radios. Sijui umeelewa? Lakini kuna ile perception ya mtu, wazo lake ambalo sio tusi wala halivunji sheria, lipo tu, ni wazo lake ambalo ni kwake ni jema. Anaamua. Hata mimi naweza nikafanya top 10 ya meneja Babu Tale nikamweka namba 1200. Alafu nikamchukua meneja Harmorapa nikamweka namba 1. Si maamuzi. Si la kwangu mimi, unavyo tena kunishtaki.
Lakini mkikaa mtasema mbona Salami naye anajua. Unamweka Salami katika top 10 ya mameneja. Salami anafaa kukaa 2000. Lakini hapa meneja ya Kontawa hapa inabidi awe namba 2. Unasema huyu kampeleka Nasibu mpaka wapi? Sasa ni mimi ndo nimeona hivyo. Sina perception yangu. Sasa yeye kimkasirisha, sasa yeye atakuwa na matatizo. Naye hawezi kukasirika kwa sababu asikaamua kama hanipendi je? Kwa sababu mtu anapanga top 10 anaweza kuwa pia naye hakupendi. Unafikiri kitu ukipendi hivi katika jinsi zako ambazo huipendi, unafikiri unaweza ukaweka hii ya kuvaa kwenda kwenye party? Hamna, utavaa mtaani tu ya kulimia limia, basi mradi tu ife iondoke. Kwa hiyo vitu ambavyo watu pa kukaa kudiscuss sana, utapoteza tu time. Uhalisia haupo hivyo. Waende watu mtaani wakachukue kutoka kwa wananchi, chukua wananchi 20, alafu chukua msanii ambao unamuona namba 1 na yule ambao unamuona namba 2, alafu ulize huyu unaona nani mkali. Utapata jibu kutoka mtaani. Hata redio unaweza kupata jibu kwa sababu redio siku hizi hamna, wameweka short code ambazo nyingine ni za uongo. Mtangazaji anakuwa anaamua kumpeleka mchizi wake akae kwenye top 10, akae namba 1. Lakini ungekuwa unaweka simu, hebu piga bana, niko Tabata hapa, na bana bei katisha. Afu hapo ndo uone, ndo utakubali show.
Yani zipige kura.
Zipigwe kura kabisa zile za live kabisa, sio zile ti fulani katuma message yuko Shinyanga, anaitwa Fred yuko Shinyanga, sijui mta fulani, ile mipango sinashanduka kwenye karatasi, ni mipango tu kuchezesha promotion. Lakini kwenye uhalisia sasa, mle ndani ya uhalisia ndo sehemu ambayo watu wengi sana wanajua ukweli. Kiuhalisia hata mziki wa Tanzania ni mziki ambao haujawahi kufanikiwa. Haujawahi au huwezi kufikia South Africa wala Nigeria wala Ghana. Sijui umeelewa, kwa sababu hatuna msanii ambaye katoboa kimataifa mpaka sasa hivi. Tulikuwa nao nyuma, walishakufa. Sasa hivi hakuna mtu aliyotoboa Afrika nzima kujulikana kwanza, hatuna.
Tunafeli wapi hapo sasa?
Tunafeli hapo kwenye mitihani migumu. Kwa sehemu tunazofelia kwenye mziki ni nyingi sana. Mziki wetu kwanza tunafeli kwamba kwanza kwenye kutengeneza propaganda. Tunaamini sana kwenye kutengeneza propaganda ambao Marekani wanaita samurai, vitu ambavyo wao walishaacha. Sisi ndo tunaamini hapo, lakini tunapofeli pia kwenye huo utambuzi wenyewe wa tunachokifanya, tunafeli kwenye production, tunafeli kwenye creativity ya kwenye kufanya videos, umeelewa? Tunafeli kwenye kujifanya tunajua kila kitu wakati bado tunahitaji kusoma. Sijui umeelewa? Tunafeli pia kwenye kuchukiana kipumbavu. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ni vitu kama hivi pia ambavyo mtu ametoka tu anajua kabisa hii industry ya muziki kwamba inahitaji usawa, lakini kwa sababu labda mtu anamiliki fulani, kwa sababu ngoja niamue leo kudestroy tu brand ya mtu fulani, ngoja nitengeneze ile top 10 afu fulani simpendi nimweke huku. Kwa hiyo mtu unakuwa unamdestroy kisaikolojia, lakini unapeleka taharuki mtaani, unamvunjia mtu heshima kwa njia nyingine. Sasa hivi vitu sio vizuri, ingawa wazo la mtu, lakini sio vizuri kiundani. It's very bad. Mfano mimi ningekuwa nafanya vizuri afu ningekuwa namba 1, ningeambia Babu Tale mimi nakuheshimu, achia. Au ningeambia Salama mimi nakuheshimu, achia bro. Kwa sababu gani? Itakusababishia wewe uwe na tofauti na watu wengine, alafu utaleta taharuki mtaani, watu wengine watakuingiza kwenye chuki, mashabiki ambayo chuki hutakiwi kuipata. Ni vitu vidogo sana, lakini vina madhara makubwa. Upande huu wa burudani ndo sehemu ambayo nzito kuliko wanavyofikiria. Hizi burudani ndio zilisababisha vita vya Kuwait na Iraq.
Burudani.
Burudani tu, mpira tu, vita vile. Kwa sababu ya mpira tu. Mchezaji wa huko kamgonga huko, waziri wa huko mambo ya ndani kaingia na huyu kaingia, zichapwe zichapwe. Kuwait ikatekwa kwa dakika 20. Ndio vita ya pili kwa udogo. Vita ya kwanza kwa udogo ilikuwa ni ya Zanzibar, dakika 15, ya pili ni ya Kuwait na Iraq dakika 20. Kuwait ikatekwa nchi nzima kwa dakika 20. Saddam alikuwa mbabe. Umeona? Kwa hiyo ni vitu vinasababisha madhara sana. Ndio maana mataifa yaliyoendelea yanaekeza sana kwenye sanaa, kwa sababu sanaa inapeleka ujumbe mbali na ni biashara kubwa. Nchi yetu sisi tunaitegemea sanaa, ambayo ni tatizo ambalo kama kina Mwana FA wanahitaji kukaa kuwahimiza bungeni, tutegemee sana pia sanaa, kwa sababu ndio itafanya Tanzania kuwa kubwa. Tutampunguzia mama bajeti ya kutumia kutengeneza Royal Tour, lakini sisi wasanii tutakuwa tunaweza kupush, kwa sababu tutakuwa pamoja na serikali tunategemea sanaa. Kwa hiyo serikali itapata kuwekeza maarena na vitu vingine. Hizi akili waga ni ndogo sana, hazihitaji mpaka uende chuo. Si umeelewa? Sio kila mtu ambaye ametoka huko amesoma, ameingia kwenye mziki ndio ana elimu ya kufahamu vitu vingine. No, vitu vingine vinahitaji upeo tu. Elimu ni utashi, lakini upeo ndo kila kitu.
Sijui umeelewa. Basi ni hivyo.
Kwenye swala la msanii ni kioo cha jamii, tumeona kwenye ule ngoma ya Singeli Dulla Makabila yapita huku, viongozi wa BASATA walimuita hususan pale katika maneno makali ambayo aliweza kutumia, lakini Dulla mwenyewe akasema kwamba kwa umati wa sasa hivi, yani hawa vijana sasa ambao wanafuatilia mziki, ukiwaambia vile ndo ujumbe unapenya zaidi. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba kupitia njia zile za mziki pia tunaweza tukasababisha mziki wetu kukuza pia, kutokana na kutumia maneno ambayo watu wakiyasikiliza yatakuwa yanaleta ujumbe rahisi kwa mujibu wa vijana wa sasa hivi.
Kutoa mimba sio neno kali, ni neno ambalo lipo. Zinaa sio neno kali, neno ambalo lipo hata kwenye Qur'ani. Wala takrabu zina, msikaribie zinaa. Hakuna maneno makali yaliyotumika isipokuwa tu limetumika neno labda kwa sababu kaekwa shoga. Na shoga sio neno kali, shoga ni rafiki wa kike, mwanamke na mwanamke mwenziwe ni mashoga, ila mwanaume na mwanaume mwenziwe ni marafiki. Kwa hiyo lile neno lilikuja kwamba shoga, badala kutokezea baradhuli kuwa anaitwa shoga na mwanamke, hali ya kwamba yule jinsi yake ni ya kiume, lakini kishakuwa baradhuli. Majina yao hasa wale wanaitwa mabaradhuli.
Sawa sawa.
Khanithi sio jina la tusi. Khanithi ni kufanya upumbavu. Bana, acha kuni khanithi bana, kumfanyia mtu ujinga ujinga. Wale hawaitwi mahanithi. Ukhanithi ni kitu chengine, kufanya mtu ambafanya ujinga. Hata Kenya ukienda kumwambia mtu khanithi hakupigi. Ila mtu ukimwita bardhuli, wale wanaitwa mabardhuli. Hapo ndo tatizo. Sasa umeitwa shoga kwa sababu ameitwa na mwanamke.